Mimi napenda kuliongelea swala la Nape kiupana zaidi, kwa sababu tunakuwa tunaongelea vitu kiudogo udogo zaidi. Kwa hiyo tunawafanya Watanzania waelewi na tunawafanya wale wanaoleta mijadala hii kila siku, wanaoleta mambo haya wasielewe kwamba na sisi tunaelewa wapi wanategemea kutupeleka, wanapofikiri kutupeleka. Kwa hiyo mimi napenda sana kuliongelea haya masuala kiupana, niyachambue zaidi. Nape namshukuru kwa sababu namshukuru kwenye masuala mengi ya kichama alifanya vizuri, aliitumia nafasi yake vizuri kipindi kile, kwa sababu Nape alikuwa amekaa sana kwenye kitengo cha fitina, na ndani ya chama huwa tuna kitengo kinaitwa fitina. Hawa na hawa fitina huwa wanakipigania chama kwa jinsi yoyote. Kwa hiyo amekaa mle kwenye kile kitengo cha fitina, ametusaidia kwenye chaguzi fulani fulani, kwa sababu anaijua fitina ni kitengo kipo ndani ya chama. Vyama vyote vina wale watu special wanaofanya fitina. Nampongeza kwa hilo, aliweza kutufanyia vizuri ndani ya chama. Lakini sasa Nape namuona kama anatumika. Naamini kwamba anasema kwamba anatumika, japo na yeye ni wale watu waliokunywa uji wa mgonjwa. Ninavyosema uji wa mgonjwa, sijui Kiswahili fasaha nifafanue vipi, lakini ni Kiswahili ambacho ukitulia utaelewa nilikuwa namaanisha kitu gani. Nasema anatumika kwa sababu naamini haya aliyokuja kuyazungumza kusimama bungeni hayuko peke yake. Ni kikundi fulani ambacho wanasimama, naona wanapeana zamu ya kuendelea kuchafua, wanapeana zamu kwa muda. Ndio maana ulimsikia January Makamba siku za nyuma hapo karibuni aliongea habari mambo ya umeme, akasema watu walishindwa kukata umeme kwa sababu waliogopa. Unaona? Sasa kwa hali ya kawaida tu unaniambia kwamba mimi mwananchi kwamba okay, huyu mtu aliyopita hafai kwa sababu alilazimisha watu wasikate umeme, afu sasa hivi unikatie umeme kwamba nikusikilize wewe unaniambia nikate umeme, na yule mtu ambaye alikuwa anasimamia umeme ukatike na hatujaona tatizo lolote. Kwa hiyo uje na kitu ambacho unataka kumchafua huyu mtu kwa kutuambia kwamba hakufanya vizuri ni kwa sababu aliwaogopesha watu wasikate umeme. Na achana na huyo mtu narudi kwa Nape. Kwa hiyo Nape naamini hayuko peke yake, kwamba yani akuamka tu from nowhere akaenda bungeni tu akasimama kunini, ni kwamba ni muda wa Nape tu ulioandaliwa kwamba na wewe sasa nenda toka na hiki hapa, chafua hiki. Mambo yanayofanyika sasa hivi ni kutaka kumchafua John Pombe Magufuli. Mambo yote aliyoyafanya John Pombe Magufuli yaonekane mabaya, na mabaya yaliyokuwa yanajulikana zamani ndiyo yaletwe yawe mema. Ndio maana sasa hivi ukisikia utasikia habari watakwambia John Pombe Magufuli akusafiri kwa sababu alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo, ndio maana akusafiri. Lakini sisi tunajua kwamba John Pombe Magufuli alisitisha safari zisizokuwa na maana, akasema na yeye atakuwa mfano wa kutosafiri, kwa sababu rais anavyosafiri inabidi aende na watu kibao, watu kama 80 30 wako nyuma, pesa kibao. Alituonyesha, alituelewesha pesa ngapi zimetumika katika safari, lakini wao wanakuja na wanataka kufunika kile kitu kizuri alichokifanya John Pombe Magufuli, wahalalishe safari ambazo tunaziona sasa hivi. Ndio maana natukwambia John Pombe Magufuli akusafiri kwa sababu alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo. Wamesahau siku za nyuma tu hapa, kipindi cha corona, kipindi cha kuleta chanjo, walituaminisha kwa kutuambia kwamba John Pombe Magufuli alikufa na corona kwa sababu walitaka kuhalalisha chanjo. Hawakutuambia habari hii kwamba ni serious ya kutosafiri, kwamba ni ugonjwa wa moyo. Hawakutuambia, ila baada ya wamemaliza lile shinikizo lao, sasa hivi ndio wanatuambia hivi. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wanahalalisha vile vitu ambavyo lile giza ndio liwe mwanga na mwanga uwe giza. Kwa hiyo wanatuamanisha kwamba wanatuelewesha au tuamini kwamba safari zinazoenda sasa hivi ni sawa tu, wakati sisi tunakumbuka John Pombe Magufuli aliweza kusitisha hata zile sherehe zisizokuwa za maana, na akazichukua zile pesa akaenda kufanya Kufanya mambo ambayo tuliyaona na mambo muhimu sana. Hapa katikati walikuja wakatuambia, oh, John Pombe Magufuli ameacha deni kubwa, ameacha deni kubwa, deni kubwa sana. Lakini katika watafiti wa mambo wakaenda kuchangamua, wakachangamua, tukaona kabisa kwamba John Pombe Magufuli alichukua deni kiasi gani na alikuta deni kiasi gani, na mama sasa hivi ameshafanya mkopo kiasi gani. Kama watu ambao hawakuweza kupata huo ufafanuzi, tutakuja kuwaelewesha zaidi ni kiasi gani alichokiacha na ni deni gani ni mkopo gani aliyouchukua na yeye alikuta deni gani ilipo deni la taifa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatumika ni katika hali ya kumchafua John Pombe Magufuli, na yale mazuri yasionekane, mabaya ndio yaonekane yako sawa, ili waendeleze kufanya mabaya. Wako kwenye michakato ya kuendelea kutaka kuendelea kupiga pesa. Kwa hiyo ili kupiga pesa inabidi watie giza, wafunike ule mwanga wa John Pombe Magufuli, waweze kufanya wanaotaka kufanya wao. Ndio makusudi nzima ya haya mambo yanayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo wanaamka kila siku na kitu kipya cha kumchafua John Pombe Magufuli. Leo Nape ameweza kusimama bungeni na kuweza kusema kwamba mikopo yote ichunguzwe ya John Pombe Magufuli. Haya mambo wanayapika kwa makusudi, na wengine ambao wasiojua kwamba watu wana makusudi gani wanayabeba, wanatembea nao, wanayatangaza, wanayaona kwamba ndio ajenda mpya hii, ndio mambo mazuri, kumbe watu wana mambo yao ndani yake. Ukitaka kuona walikuja wanasema hakukuachwa John Pombe Magufuli hajaacha hela yoyote, ameacha hakuna hela yoyote. Lakini kipindi hicho hicho tunaona hela kibao zinatoka na miradi inafanyika, serikali inatoa pesa. Sasa tunajiuliza, mmesema huyu mtu hakuacha hela, kwa hiyo mna mashine, mna print hela, si hakuacha hela, mbona tunasikia hela kibao zinatoka sasa hivi zinafanya hivi? Wakazungumza masuala ya ndege kwamba John Pombe Magufuli alinunua ndege, akushirikisha nini. Sasa okay, mmetuambia hayo, John Pombe akuwashirikisha, alinunua ndege, akusema nini, hela amezitoa wapi, akusema. Sasa hivi mbona sisi amtuambii sasa kwamba okay, hizo hela mnazokopa huko nje, mnazotoka huko nje, mmeshakopwa kiasi gani na kwa mkataba gani? Hatuambiwi hayo mambo. Kwa hiyo ni kikundi fulani kimetengenezwa, kinaleta mambo kila siku, kinaleta mambo ya kumchafua John Pombe Magufuli. Na nguvu zinazotumika kumchafua John Pombe Magufuli kama zingetumika kufanya miradi, nadhani sasa hivi tungekuwa tuna miradi mingi sana. Sasa narudi kwenye point kwamba wamesimama na kusema kwamba Nape amesimama bungeni na kusema kwamba mikopo deni au mikopo au zile pesa zilizoingia kipindi cha John Magufuli, mikopo ile ichunguzwe. Okay. Tunajua desturi kwamba unavyotaka kuchunguza sehemu kuna ubadhirifu, lazima wale viongozi waliopo wang'atuke ndio uchunguzi upite. Sasa mimi namuona John Pombe Magufuli ameshaupisha uchunguzi uendelee, ameshang'atuka kwa jinsi yake yeye. Yeye katumia njia yake hiyo kung'atuka. Sasa kuna watu ambao walikuwepo hapa. Mama Samia alikuwa makamu wa rais, alikuwepo hapa. Mpango alikuwepo kipindi cha John Pombe Magufuli. Kwa hiyo watu wote walikuwepo, waziri mkuu au viongozi wote wa juu waliokuwepo kwa maneno ya Nape, kwa ujumbe wa Nape kwamba kuchunguzwa, ina maana kwamba tuiombe basi serikali ichukue, jeshi lichukue nchi, liongoze nchi kwa muda huu, wakati wa kupitia wa kuchunguza, kwa sababu hao watu walikuwepo na John Pombe Magufuli ameshang'atuka, na hawa wang'atuka kwa njia yao hii ya kupumzika, jeshi likamate nchi, alafu sasa ipite ule uchunguzi anaosema Nape.
Kwa kufanya hivyo sisi Watanzania tutajua mambo kiufasaha na itakuwa sio easy kitu inayofanyika hii ya kutaka kumchafua mtu, kumchafua marehemu. Mungu isaidie Tanzania, Mungu isaidie Afrika.